Ndugu zangu, leo imenipendeza nije kutembelea shule ya Kibiti, na wale wasionifahamu, naitwa Suleiman Said Jafo, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Jukumu langu kubwa ni kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais, niko ofisini kwake katika kusimamia Wizara ya TAMISEMI. Katika eneo hili jukumu kubwa tunaofanya ni usimamizi wa sekta ya afya kuanzia zahanati mpaka hospitali zetu za wilaya, kusimamia sekta ya miundombinu ya barabara katika mamlaka za serikali za mitaa, kusimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa zote kwa ujumla wake, la kusimamia sekta ya elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita. Katika kipindi hichi cha miaka hii mitano, Dr. John Pombe Magufuli aliniagiza kufanya mapinduzi makubwa sana katika sekta ya elimu. Jambo la kwanza, kama ninavyofahamu kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kutenga fedha takriban shilingi bilioni 23.86 kila mwezi kuzielekeza kwa ajili ya programu ya elimu bila malipo. Lakini halikadhalika Mheshimiwa Rais alinielekeza kuhakikisha kwamba shule kongwe zote zinakarabatiwa. Kwa bahati mbaya sana, shule zetu kongwe ambao miaka ya nyuma ilikuwa na umaarufu mkubwa, zote kipindi cha karibuni zilikuwa zimeharibika sana. Na ndio maana mnafahamu kwamba kipindi cha miaka karibuni hapa karibu shule nyingi sana zilikuwa zinawaka moto kwa sababu miundombinu yake hususan ya umeme na maji ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo tukaainisha shule kongwe takriban 89 ambazo zote tuliona kwamba zinatakiwa zifanyiwe ukarabati mkubwa. Miongoni mwa shule ambayo ilikuwa imeharibika sana, ukiachia Kibaha, Minaki, Eriboro, Ifakara, Kilosa, Kibiti, Bagamoyo na shule zingine zote, kwa kweli zilikuwa katika hali mbaya zote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alielekeza kutenga wastani wa shilingi milioni 800 mpaka bilioni 2.5 kutokana na uchakavu wa shule husika. Tumeanza kuzifanyia ukarabati wa shule hizo. Miongoni mwa shule ambayo ilianzishwa ukarabati wake ni shule ya sekondari ya Kibiti, ambayo leo wanafunzi wa Kibiti ambao wa form 5 waliokuja hapa inawezekana hawafahamu shule hii miaka mitatu minne nyuma ilikuwaje. Kwa hiyo umefanyika ukarabati mkubwa katika sekondari ya Kibiti. Lengo kubwa ni kwamba kuzirudisha shule hizi ziwe katika hali yake ya kawaida. Na mpaka hivi sasa tumetumia takriban shilingi bilioni 89 ambapo kufanya ukarabati katika shule mbalimbali, na tumekamilisha shule zipatazo 73 ukarabati wake umefanyika. Wiki tatu zilizopita nilikuwa kule mikoani Tanga kuangalia shule ya Garanosi na Usagara, lakini nilikuwa Same Sekondari, nilikuwa kule Ashira Sekondari pamoja na Weruweru, pamoja na shule zingine zote ambazo takriban mwezi mmoja uliopita kagua shule zote zilizokarabatiwa. Binafsi mkuu wa wilaya nimepiga hapa kuja kuangalia hali ya ukarabati ikoje. Binafsi mlivyoonyesha haraka haraka kiasi kwamba kidogo nimeridhika na hali ya shule ya Kibiti hivi sasa ilivyo. Katika hili ambao ni jambo kubwa ambao Mheshimiwa Rais amelifanya, tuna kila sababu kwanza, jambo la kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini jambo la pili kuendelea kulinda miundo mbinu hii ya shule zetu. Haitopendeza hata siku moja endapo shule hizi zimefanyiwa ukarabati mkubwa, leo hii kuna wanafunzi kwa makusudi wanaharibu miundombinu. Jambo hili halitofurahisha. Lakini imani yangu kubwa, sasa Kibiti imefanyiwa ukarabati, endeleeni kusoma kwa juhudi na maarifa. Nataka nione Kibiti ikiwa miongoni mwa shule zinaendelea kufanya vizuri. Mimi nakumbuka enzi zangu wakati ninasoma Maneno Mango Secondary School nikiwa O level, Kibiti ilikuwa ni miongoni mwa shule zetu za mfano ndani ya mkoa wa Pwani iliyokuwa inafanya vizuri. Imani yangu itaendelea kufanya vizuri katika shule hii ya Kibiti kama ilivyokuwa inafanya takriban zaidi ya miaka 20 iliyopita. Hili ni jambo kubwa kwenu wanafunzi wa Kibiti. Muendelee kuiweka katika swala zima la ramani shule ya Kibiti inayoendelea kufanya vizuri. Lakini kubwa zaidi, igeni mfano wa vijana wenzenu wa shule ya sekondari ya Kibaha, ambao mwaka juzi nilipopita pale walinipa ahadi. Wakasema, waziri, shule hii ikikarabatiwa tutahakikisha sekondari yetu ya Kibaha inakuwa sekondari ya kwanza kitaifa. Na ahadi ile hawakuipoteza bure. Na ni kweli kama mnavyofahamu, mwaka juzi sekondari ya Kibaha katika matokeo ya kidato cha sita ndio ilikuwa sekondari ya kwanza kitaifa. Wapigeni makofi wenzenu wa Kibaha. Sasa hii ni changamoto kwenu wanafunzi wa Kibiti. Kama Kibaha wamefanya vizuri, kwa nini nyinyi Kibiti mshindwe kufanya vizuri?
Lakini niwapongeze kwa sababu hata nikiangalia katika rekodi bado Kibiti mnafanya vizuri, lakini mnatakiwa muongeze juhudi zaidi. Tunataka tuione Kibiti ikiwa haivuki 100. Niliwafuatilia mwaka jana matokeo yenu ya kidato cha sita, japo mmefanya vizuri lakini hamkufanya vizuri sana. Nataka Kibiti niione katika shule ambazo zinafanya vizuri sana. Hapa nina walimu wengi na walimu wazuri. Imani yangu wanafunzi, kama mtawatumia walimu hawa vizuri, mtaendelea kufanya sekondari yenu ya Kibiti kuwa sekondari ya mfano. Sekondari hii imekuwa kimbilio la watu wengi, na ndio maana hata ofisi yangu hivi sasa ukiona katika wanafunzi tuliopeleka kidato cha tano, kuna wazazi wengi wanakuja kuomba wanafunzi wao waje Kibiti, ni kwa sababu bado Kibiti inaendelea kuwa na sifa njema.